Nitaizungumzia kuhusu Kutoka. Hebu moja nifungulie katika Biblia kwenye kitabu cha Kutoka. Tutasoma sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 13. Ni kitabu cha pili tu kutoka pale mwanzo mwanzo.
Basi hao watu wakatawanyika katika nchi yote ya Misri ili wapate kukusanya matakataka ya mashamba badala ya majani. Wasimamizi wao wakawahimiza wakisema, timizeni kazi zenu, shughuli zenu za kila siku, kama wakati ule majani yalipokuwapo.
Asante sana. Inawezekana ukawa hujaelewa hiki tunachokisoma hapa. Lakini hapa ilikuwa ni wale ni wana wa Israeli, tunafahamu kwamba walikuwa watumwa. Sasa Biblia inasema wakati walipokuwa kule walikuwa wakifanya kazi ya kupiga matofali. Wanapiga matofali, wanapiga matofali, na walikuwa wanapiga, sio tu unapiga, ulikuwa unapiga kwa kipimo. Kwamba ukiambiwa ni matofali 500, yani lazima ufiatue 500. Sasa kipindi cha kwanza walikuwa wakiletewa majani, wanakusanyiwa majani, wanawekewa pale. Kwa hiyo unaingia asubuhi sana, utapiga tofali mpaka jioni kipimo chako kitimie, ndio unaenda nyumbani. Lakini ikafika pahali Biblia inatuambia kwamba wale wasimamizi waliokuwa wanawasimamia wakawatesa. Maana wakafika pale hawawapi majani, wanaambia nendeni mkatafute majani peke yenu, alafu mrudi muje mfanye nini? Mpige matofali, na mtapiga kwa kipimo kile kile mlichokuwa mnapiga. Kama ulikuwa unatakiwa kupiga tofali 500, ile kulazimu lazima upige na majani utakwenda kutafuta. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanateseka sana, wanazunguka kila pahali. Ndipo hapa tuliposoma linazungumza, inasema basi hawa watu wakatawanyika katika nchi yote ya Misri ili wapate kukusanya matakataka ya mashamba badala ya majani. Wakazunguka katika nchi yote. Jamani, tunapozungumza nchi, nchi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo walikuwa wakizunguka asubuhi na mapema wakitafuta matakataka, wakitafuta majani. Unabeba rundo lako unakwenda mahali pa kupiga matofali, na unatakiwa upige kiwango kile kile kwa hesabu ile ile uliokuwa unatakiwa kuipiga. Na wakati wakiambiwa kupiga kwa hesabu ile ile, wengine walikuwa wanashindwa kufikisha ile hesabu. Na ulipokuwa ukishindwa ulikuwa unapigwa sana. Walipigwa mno, waliteswa sana. Kwa hiyo inakubidi kwa ajili ya kuogopa yale mateso na vipigo, ilikuwa inakubidi utoke mwenyewe uende ukatafute na ufanye bidii kwa gharama yoyote kuhakikisha unapata majani, unapata matakataka ya kuja kupiga yale matofali. Kwa hiyo inawezekana kwamba hata kama alijitahidi akatoka saa 11 au saa 12, alianza safari ya kuanza kukusanya matakataka, safari ya kukusanya majani. Anapita huku na kule, anatafuta majani, anakusanya matakataka, anabeba, anabeba, anabeba. Alafu kukikucha asubuhi anaanza kwenda kupiga matofali. Wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, wakafanya hivyo. Na unajua, ngoja nikwambie, walipoona kwamba mambo yamekuwa magumu sana, tunafanyaje? Wale wasimamizi, wale viongozi wa Israeli wakatoka akasema, jamani, hebu tukamwone Farao, pengine Farao atatusaidia, maana hao masimamizi wanatutesa, hao wasimamizi wanatufanyia vibaya. Hebu tukamwombe nani huyu Farao, inawezekana akatuhurumia. Akawaambia hao watuletee majani, bado tuendelee kuwapigia matofali. Akawaambia hao watusaidie ili tuendelee kupiga matofali, wasio wakali, wasitunyanyase, wasitutendee vibaya. Wakaenda pale pale, soma katika mstari wa 15.
Basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaenda wakamlilia Farao wakisema, mbona umetutenda hivi sisi watumwa wako? Watumwa wako hawapewi majani, nao wanatuambia fanyeni matofali, na tazama watumwa wako wapigwa, lakini kosa hilo ni la watu wako mwenyewe.
Amina. Soma mstari wa 17.
Akasema, wavivu ninyi, wavivu, kwa ajili hii mwasema tupe ruhusa twende kumtolea Bwana dhabihu.
Endelea.
Basi enendeni sasa mkafanye kazi, kwa maana hamtapewa majani, na pamoja na hayo mtaleta hesabu ile ile ya matofali.
Amina, asante sana. Unajua walipotoka kwenda kwa Farao walikuwa wanajua kwamba atawahurumia. Walikuwa wanatafuta huruma. Akamwambia, ni kwa nini mnatutenda hivi jamani? Kwa nini mnatufanyia vibaya hivi? Watu wako wanapigwa, tunanyanyaswa, lakini sio kosa letu, kwa sababu tu hatukupata majani.
Farao akamwambia, wavivu nyie, yaani kazi mtafanya, mtaenda kutafuta majani na matofali mtapiga, na kipimo kile kile mnachotakiwa kukitoa lazima mkifanye. Wao watu waliondoka mioyo yao imeinama. Walipofika walilia sana, kwa sababu waliona ile kazi na ugumu wake na mateso wanaopata na shida wanaopata. Na ndiyo maana Mungu alipata shida akazungumza haya. Hebu twende kwenye ile Kutoka 3, rudi nyuma. Nataka nikwambie ni kwa nini Mungu alisema maneno hayo. Katika Kutoka 3 mstari wa 7. Fungua Biblia yako usome hapo.
Kutoka 3 mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Maana nayajua maumivu yao.
Asante sana. Mpaka Mungu alipofikia kusema hakika nimeyaona mateso, hawa watu waliteseka, walilia, waliumia, lakini ni kwa sababu ya wasimamizi. Wasimamizi wale waliofanya vibaya, waliwafanya walie, waliwafanya waumie, waliofanya wafadhaike. Ulikuwa huwezi kwenda kusema leo nina tatizo kwamba sitafanya kazi. Hapana. Leo kuna ibada. Ndio maana hapa unaona kwamba aliwanyima hata kwamba kwenda kuabudu. Akawaambia nyi wavivu nyie. Ndio maana mnasema tuwaache muende mkamtolee Bwana dhabihu. Hapana, fanya kazi. Wakawa wanafanya kazi kwa uchungu. Ndipo Mungu akasema nimeaona mateso ya watu hawa, nimesikia kilio chao. Mungu alifika pale akaona, akawahurumia, akasema hapana, hapa lazima nifanye kitu kwa ajili ya hao watu. Mungu akaweka mpango namna gani ya kuwakomboa Israeli kwa sababu ya mateso. Na ndio maana ilipofika pale Israeli walipotoka katika Misri, walipokumbuka Misri, Mungu alichukia kwa sababu waliwatoa, kwa maana aliona yale mateso, aliona vilio vyao, aliona huzuni yao, akasema hapana, sitaacha iendelee tena, nitashuka ili nipate kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lilikuwa ni wazo la Mungu, ulikuwa ni mpango wa Mungu kuwakomboa. Na angalia, Mungu hakusema sasa niwapige hao wasimamizi wanaowafanyia watu vibaya. Aliona hapana, ninachohitaji ni kuhamisha watoke, kuhamisha watoke. Maana shida ilikuwa ni wasimamizi. Na angalia, walikuwa wakiwapa chakula kizuri. Unafika pale unasikia wanasema tunakumbuka pilau na vitunguu saumu, nyama. Walikuwa wanawapa chakula kizuri tu, lakini mateso walioyapa yalikuwa makubwa kulikoni vile ile raha ya kile chakula. Waliwatesa, waliwaumiza. Na Mungu akaona hapana, akaweka mpango, na lilikuwa ni wazo la Mungu kuwaondoa katika ile nchi, kuwatoa katika nyumba ya utumwa ili waweze kuwa huru. Na huu mfano unafanyika hata sasa katika maisha yetu. Hicho ndicho ambacho shetani anakifanya. Shetani kama Farao ameweka wasimamizi ambao wanawasimamia watu katika mambo fulani fulani. Na hao wasimamizi hutawaona kwa macho ya mwili, hutawaona kwa macho ya damu na nyama, lakini wanatenda kazi sana katika ulimwengu wa roho. Bwana tusaidie sana. Na ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho siku zote unatafuta kuutawala ulimwengu wa mwili. Na shetani kaweka majeshi yake, kaweka wasimamizi watakamsimamia kila mtu kuhakikisha kwamba anateswa, anateseka, anapata tabu, anaingia katika shida na mateso mengi. Hebu nikwambie kitu hichi. Unapoangalia, unapofuatilia, kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinamtesa mtu, na kwa namna moja ama nyingine huwezi hata kuvieleza. Unakutana navyo, vinakutesa, vinakusumbua na kinakufuata kila mahali unapokwenda. Ukitoka hapa, ndio maana wale ambao wanatoka kanisa moja kwenda kanisa lingine wakizania kwamba wanapata faraja na nini, lakini ajui kwamba kile kitu huwa kinamfuataga. Ni msimamizi anamfuatilia.
Anafadilia maisha yake, anasimamia maisha yake ili aweze kumtesa na kumharibu. Sasa nataka tuangalie mfano wa picha moja. Jamani, huu ni mfano, lakini lengo ni kufanya mtu aelewe. Sasa tumuone huyu mtu kimwili wanaonekana hivi watu wanavyotembea barabarani. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kuwaona, hivi ndivyo unavyokutana na watu. Lakini sasa huyu mtu Mungu anampa kuona kitu fulani, anaanza kuona ulimwengu wa roho. Nini anaona? Anawaona hao watu, lakini kuna vitu ambavyo vinawafuata. Anatembea, lakini kuna kitu ambacho kinamfuata. Yeye hakioni, lakini kipo katika ulimwengu wa roho. Hebu tuangalie. Unamwona huyu anaonekana ni kijana mzuri, mtanashati, yuko vema. Ni nini kilichoko nyuma yake kinachomfuata kila anapokwenda na hafahamu? Yuko vizuri kabisa, ila kuna vitu inawezekana anapitia katika ulimwengu wa roho ambao hawezi kukwambia. Kupitia hivi vitu vinaweza vikatengeneza ugonjwa kwa mtu, vinakula afya mtu. Mtu anaamka ni mgonjwa, anaamka ana shida, anaamka amefinyiliwa, anajisikia vibaya, lakini halisi si shida alionayo. Ni hiki. Na 95% ya matatizo ya watu yanatokana na hivi vitu. 95%. 95% ya shida ya mwanadamu inatokana na hivi vitu. Vina uwezo kabisa wa kukuletea ugonjwa. Wewe unachokitoka unakimbilia Panado, si mbaya. Kabla hujala ile Panado, omba kwanza. Hiyo ndio itakayokusaidia. Kabla hujaenda kupima, omba kwanza. Hicho ndicho kitakachokusaidia. Huyu binti mzuri sana, unaweza ukamwona, lakini kuna kitu kimemkalia kichwani na kinatembea naye na hajui anakwenda. Ni mrembo, kapendeza, lakini hivyo ndivyo anavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Unaweza kukuta wakati mwingine kinaweza kikamshika mtu, kikaanza kumpiga, kinaanza kumfinyilia, kinaanza kumweka chini. Mwingine anapita hapa anakuambia, jamani, naumwa mguu, nimepata shida, lakini kumbe kuna kitu kimemshika na kingine kinamchunga, kinatembea naye. Bwana tusaidie sana. Nataka nikuonyeshe hivi ndivyo wengi wanatembea pasipo kufahamu, wanasimamiwa na vitu fulani. Ndio maana unaweza kumkuta mtu ni mlevi, haachi pombe, lakini anasimamiwa na kitu fulani. Sikiliza wewe ambaye pengine wakati mwingine unataka kunywa, sawa, lakini si wewe, kuna kitu kinamsimamia huyu mtu, kinamfanya afanye hivyo. Unakuta mtu ni mzinzi, anapenda hivyo vitu, akimwona mwanamke anashtuka, anatamani na huyu na yule na yule. Si yeye sana, ni hichi kiko nyuma yake. Unaweza kumwona binti huyu mzuri, lakini kuna iko kitu. Unaweza kukuta ni mtu mwenye maneno machafu, ni mtukanaji, ni msengenyi. Ndio maana wale wasengenyi, Mungu awasaidie sana. Unakuta ni roho fulani inamtawala mtu kusema, kutukana, kukashifu watu, kusema vibaya. Ni kitu kimemkamata, ni kitu kimemshika. Na unajua kinapokuja huwa kinakuja na pati mbalimbali. Kinaweza kumletea hata mtu wendawazimu. Si wendawazimu wote ni wendawazimu. Kuna vitu vingine vinaweza kumfuatilia vimfanye kuwa hivyo. Unaweza kukuta mwingine amesoma, alafu apate kazi, anajiuliza ni nini, lakini kuna kitu fulani kinamfuatilia. Unaweza, na ukiwa na hivi vitu hata ndoa kwako ni ngumu, ni ngumu kabisa. Ukiwa na hivi vitu vinavyokusimamia unaweza usioe wala usiolewe. Ukiwa na hivi vitu vinavyokusimamia unaweza yani ibada itokee sasa ni mtu anakuja kanisani na ana hii kitu, nini kinafanyika kwake? Kinamzungumzia, usiende, leo si umechoka, alafu kila siku unaenda, kwani hata nini kimetokea? Kinamzuia. Si unakumbuka Farao aliwazuia watu wa Mungu wasiende kuabudu Mungu? Bwana asifiwe. Unakumbuka aliwazuia, akaambia wavivu nyie fanyeni kazi, kitakupa kazi ya kufanya. Saa ibada itakwambia nenda kalimie marage yako. Saa ibada kitakwambia kuna nguo za kufua. Saa ibada itakuwa, kwa sababu huwa kinatafuta kukudhoofisha ili kikukalie na kifanye hiyo kazi, kitakutenga mbali na ibada, kitakuweka mbali na mambo ya Mungu, kitakutenga na mambo ya kanisa. Wale ambao wanajua kabisa, unakuta unakuwa na hiki kitu. Hebu nikuulize swali. Mtu wa namna hii ambaye haji kanisani afanye nini? Anakuja siku ile anaitaka, huwezi kumsaidia.
Anapofuatiliwa na hiki kitu, mpaka pale ambapo yeye mwenyewe ataamua kutaka kutoka kwenye hii hali, akaamua kuja, akatoa ushirikiano, rahisi atasaidiwa. Na ni rahisi kabisa, na anatoka kirahisi kabisa. Lakini nini nataka kuambia? Inakuletea mikosi, kitakuletea mambo magumu, kinaweza kikakuletea kesi ukajikuta uko pale mahakamani, kinaweza kuletea ajali ukajikuta uko pale ICU. Na ndio maana kuna mtu mmoja nilikutana naye, ananiambia alipata ajali, mguu hauponi, miaka miaka inaenda, miaka miaka, mbona wengine wanapona, mbona wengine wanakaa vizuri, lakini kiki kikiwa nyuma ya kwako hakitaacha hata uendelee, hakitaacha ufanikiwe. Kinaweza kuja kama kansa, kinaweza kuja kama kisukari, kinaweza kuja kama pressure. Na wakati unapoombea juu ya ile pressure, wewe usishughulike na pressure, shughulika na kile kilicho nyuma ya pressure. Utaona umefunguliwa, utaona umeponya, kwa sababu kina mchango mkubwa wa kuyapiga maisha ya watu wengi. Ni wasimamizi shetani amewaweka ambao wanawalinda na kuwapiga watu na kuwaweka katika hali ngumu. Unaonaje kikiwa ndani ya mtoto? Hatasoma, hatasoma, hata uhangaike ufanye nini, huyo mtoto hataenda shule. Kitampeleka kule na kule, ataruka, utachapa kweli, utamchapa sana, lakini hutaweza kumsaidia, hutaweza kumsaidia. Kitamfanya atakuwa ovyo. Unaonaje unapokutana kikimshika mtu kikaweka umaskini kwake, hakimwachilii, atakuwa masikini. Hata umsaidie, utamsaidia na kumsaidia na kumsaidia, lakini kwa kuwa kipo hiki kitu kinachomsimamia mtu hakitamwacha. Ndio kile unakuta mtu akija ibadani kinampa kulala. Unaona mtu alala hivi. Kwa nini? Hakitaki asikie. Maana najua yumkini akisikia atafunguliwa, nitamkosa huyu mtu. Kwa hiyo kinampa usingizi mzito, kinamfanya analala. Ibadani unaenda kumwambia wewe, unajiuliza hivi huyu hakulala nyumbani? Lakini ametoka amelala. Inawezekana amelala saa 2 mpaka saa 12 mpaka saa 1 mpaka saa 2 akakimbia akaja kanisani. Kwa nini anakuja kulala kanisani? Ni hichi kinamtawala mtu, kinamfunika. Anaweza akakaa hivi ukasikia ghafla anakuambia kichwa kinaniuma, kinaniuma. Ni hicho. Nini? Nilikuwa vizuri tu, ghafla najisikia hivyo. Ni nini nataka nikwambie? 95% ya matatizo ya watu yanachangiwa na hicho kitu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukioja mfano tu mtu tunataka kufanya maombi, ulishawahi kuona wale watu wanajua kabisa hapa kwanza neno linaanza au maombi yanaanza, anatoka nje anakimbia. Ni nini kinamtoa? Hicho hapo kinamtoa nje, asisikie, asijifunze, asijue chochote. Kinampeleka nyumbani, anaambia umeshaabudu, umesha nini, imetosha, nenda. Lakini hicho huwezi kukimbia ukikatoka. Hapana, nitakwambia namna gani ambavyo tunaweza tukakitoa. Na ngoja nikwambie kitu cha zaidi. Wapo wengine ambao Mungu amewapa neema fulani ya kuvijua ila hawezi kukisema. Nakumbuka miaka michache iliyopita tulimhudumia mtu hapa kanisani. Alisema alilala usingizi usiku akiwa vizuri, alafu akaota ndoto, kaja nyoka akamgonga mguuni. Alipomgonga mguuni, kesho yake hakuweza kutembea, hakuweza kwenda kwenye kazi zake, akakaa nyumbani. Sasa unaombea umeenda hospitali, sema niende nimwambie nini? Mimi nakumbuka nimeota ndoto, nyoka kanigonga hapa. Alafu alivyonigonga hapa basi siwezi kutembea, siwezi kutembea. Lakini hivi vitu ni vitu vya ulimwengu wa roho. Ni vitu vya ulimwengu usioonekana ambavyo kinakulinda, kinakusimamia katika mambo fulani. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuna wengine wanapata neema ya kuvijua, ya kuviona, ila hawaelewi nini wafanye. Kuna mwingine anakuambia, he, nimeona ninakimbizwa na nini na mbwa, nimeona ninakimbizwa na nini na simba, nimeona bibi mmoja ana mguu mmoja na jicho moja ananifukuza, nimeona. Kile kitu unachokiona hicho ndicho kinakuchunga, hicho ndicho kinakusimamia, hicho ndicho kinakutesa. Na unaweza kabaki unasema jamani, ninaumwa sana, ninaumwa kwa kweli, ninaumwa, lakini nyuma ya ugonjwa iko hivyo. Nirudie tena jambo hili, huwezi kumsaidia huyu mtu isipokuwa mwenyewe katoa ushirikiano. Kama haji ibada, unawezaje kumsaidia? Kama haji maombi, hataki maombi, unawezaje kumsaidia? Kama hataki neno la Mungu, unawezaje kumsaidia? Ni mpaka pale yeye mwenyewe afahamu, aone, Achukizwe na hayo maisha, atafute kutoka. Tunaweza tukashirikiana naye ili kumsaidia atoke kwenye hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Mpigie Bwana Yesu makofi kama umenielewa. Hebu nikwambie kitu fulani. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa na binti fulani hapa kanisani. Alikuwa anasoma shule fulani ya sekondari hapa. Sasa wakiwa shuleni kulikuwa na mtihani. Tena wanasema ilikuwa ni moku. Sasa mwanafunzi mmoja wa form 4, unajua wakati unafanyika hiyo mitihani wanafunzi wengine hawaendi. Lakini ikawa neema ya Mungu, yule binti alipangiwa kama kazi fulani, kwa hiyo akawa ameenda shuleni. Sasa akiwa katika yale mazingira ya shule, mara kuna mtoto mmoja akiwa kwenye chumba cha mtihani akaanza kulia. Mwalimu akamuuliza, akamwambia una shida gani? Akamwambia ghafla macho yangu hayaoni, sioni mwalimu. Akamwambia unasema ni? Akasema sioni kabisa. Akamwambia ina maana huoni karatasi? Akasema sioni hata kilichoandikwa hapo. Walimu wakaanza kupata shida. Kwani kuna shida? Hapana. Mtu analia, jamani sioni. Sioni kabisa, sioni. Yaani ghafla imetokea. Sioni. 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 Sasa wale walimu wakajiuliza tutafanyaje juu ya huyu mtoto? Lakini amekuja vizuri. Ghafla haoni. Wakakumbuka tu na yule binti. Huyu binti anasema ameokoka, anasali kanisa moja hapo mbele. Hebu tumuite, yumkini akamsaidia. Tena yupo, ni vizuri. Wakamwita yule mtoto, akamwambia njoo, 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 njoo. Wakamwambia, alikuwa form 2 wakati huo. Akamwambia njoo, hebu muombe huyu mwenzako. Ameshindwa kuona na sisi hatuwezi kuomba. Muombe wewe. Kale katoto kakaangalia kwanza, kakaogopa ogopa. Akaambia muombe aende akafanye mtihani. Karibia muda utaisha. Afanye hata maswali kadhaa tu, mtoto asije akafeli kabisa. Na alikuwa na akili, yuko very bright. Muombe aingie darasani. Yule mtoto anasema, anatushuhudia. Hata mwalimu wake alikuja akaniambia, akafunga macho, akaanza kuomba. Akasema nikaanza kukumbuka mama mchungaji anaombaje, nikaanza kukumbuka mchungaji anaombaje. Akaanza kuomba, akaanza kukemea. Alivyokemea, yule binti ghafla akafunguliwa, akaachiliwa. Akatoka akaingia chumba cha mtihani, akafanya mtihani. Ninataka kuzungumzia nini? Alikuwa na hicho kitu kinachomsimamia. Na kilichokuwa kinatafuta ni kupiga hatima yake. Yumkini alijua kabisa huyu binti akisoma atafika mbali, namna gani nitamkatisha masomo yake. Akaanza kusimama nyakati za mtihani ili kuhakikisha kwamba yule binti hatafanya mtihani. Ngoja nikwambie, hivi vitu vipo kwa watu. Kuna baadhi ya watu wanateswa, kuna baadhi ya watu wanapata shida, lakini kwa sababu ya hivi vitu ambavyo unakuta vinatembea na maisha ya mtu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinaweza kuja kama ugonjwa wa kawaida. Ugonjwa ndio vile nilivyokuambia. Nakumbuka binti mwingine alipata shida, akasema alikuwa na tumbo lile la mwezi la mabinti kawaida. Alikuwa na hiyo hali. Sasa anaumwa, akiumwa mpaka aende hospitali awekewe drip. Akiumwa mpaka aende hospitali awekewe drip. Yaani hicho kila mwezi. Akachoka, hawezi kusoma, hawezi kufanya kitu chochote cha maana, maana anaumwa tu. Na ukienda hospitali wanakuambia ni chango. Sisi tunachoona ni chango, lakini haina dawa mpaka uzae. Sasa najiuliza, nikazae na ninasoma inakuwaje? Ni chango, ni chango. Lakini wakati fulani akapata ufahamu wa kusema ngoja niliombee hili jambo. Alipoliombea akakaza katika maombi, alitoka kwenye ile shida, alishinda kwenye ile shida. Kwa nini? Ni kitu kilikuwa kinasimamia kupiga maisha yake. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, lazima ufike pahali pa kukikataa, ufike pahali pa wewe kutaka msaada, ufike mahali pa wewe kutoa ushirikiano, ndipo utakapoweza kutoka katika hiyo hali. Hebu nizungumzie mambo ya kuzingatia kabla ya kukwambia nini tunafanya. Mambo fulani ya kuzingatia, ni vizuri kuzingatia haya. Ili uvishinde, tunahitaji bidii ya mtu binafsi. Ni bidii yako, sio bidii ya mchungaji. Ni bidii yako, si bidii ya kiongozi. Ni bidii yako. Bidii yako ndio italeta wewe kushinda, italeta wewe kutoka katika hiyo tabu. Ni bidii yako. Bidii. Unajua wakati Israeli wanaanza safari, Biblia inazungumza hivi, kulikuwa na njia ya kupita ambao angelitumia muda mfupi sana wakafika katika nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu kulikuwa na mambo fulani mioyoni mwao, walijikuta wakitembea katika lile jangwa kwa muda wa miaka 40.
Lakini ile safari wangezekana wangeimaliza kwa muda mfupi sana. Wanasema ni siku chache sana. Kulikuwa na njia ya kupita siku chache sana ufike kwenye nchi ya ahadi. Lakini sasa wakapita miaka 40 wakitembea, wakitembea. Sitaki kukwambia hii safari yako inaweza ikawa ndefu. Hapana. Inaweza ikawa fupi sana, lakini kama wewe utaleta bidii, kama wewe utafanya bidii. Wangapi wananielewa katika hiyo? Nimesema unahitaji nini? Bidii. Unahitaji nini? Ni bidii yako. Bidii yako ndio itafanya utoke katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii. Lakini kitu kingine kitakachokufanya ushinde ni kuondoa kitu kinachoitwa mazoea. Nafikiri hivyo, mazoea. Mazoea. Na hiyo ni sumu ambayo shetani anaweka ndani ya mioyo ya watu. Sumu shetani anaweka mazoea. Unaweza ukakaa ukaangalia, kwani nani ananiombea? Ni mama mchungaji, mama mchungaji namjua. Huyu si dada yetu, amezaliwa pale. Pale tumekaa naye hawezi kunisaidia katika hili jambo. Na utabaki katika hali hiyo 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 kwa sababu umenizoea. Anaweza akasimama Elisha hapa akaanza kusema haya, sema katika jina la Yesu. Si yale yale kila siku anatuambia tuseme hayo hayo. Si anatuambiaga tuseme hiyo katika jina la Yesu. Nakataa. Sema nakataa. Elisha atanisaidia nini? Huyu si jirani yangu hapa jamani. Baba Sara. Alafu namuonaga tunakaa hapa tunakula ugali, tunafanya hivi. Hawezi kuniambia kitu chochote. Na hiyo ni sumu adui anaiweka ili usishinde, ili usitoke hapo, ili udharau. Na unajua ngoja, kwa sababu kinachotaka ni moyo wa kuamini, wa kuamua kufanya vile unavyoelekezwa, utatoka. Ila ukiwa na dharau, ukiweka mazoea, utabaki hapo ulipo. Hebu ngoja nikwambie, hata kama unanijua kwa kiasi gani, unamjua mama mchungaji, umesikia stori zake, umeambiwa sijui nini na nani kakuletea umbea gani, ila ninaposimama hapa nione kama mtumishi wa Mungu utapona. Sijui unanielewa? Usinione kama ndugu yako, usinione kama dada yako. Ukishaniona hivyo utapoteza na utakaa na shida yako na utabaki hapo hapo. Lakini ukiona kwamba ni mtumishi wa Mungu amesimama ili nipokee kitu kutoka kwa Mungu, utapona. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hiyo ondoa mazoea. Yoyote anayesimama hapa ona kuna kitu Mungu anataka kuachilia kwangu, utapata, utatoka. Lakini ukitaka huyu namfahamu, si yule, ni yule, tena nilisikia hivi, nikaambiwa Bwana, yani nikapewa mastori yake, yani yule mama ni wa ajabu sana, utabaki hapo hapo. Kama unatafuta malaika, subiri huyo malaika aje ashuke akusaidie. Lakini maadamu Mungu kaniweka hapa, ukinitazama kama mtumishi wa Mungu utasaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali usinijue sana, wala usinitafute tafute sana. Wewe baki na jambo moja tu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Nafikiri kuna mtu hajanielewa. Hata kama mimi ni dada yako, hata kama mimi ni shemeji yako, hata kama mimi ni shangazi yako, hata kama ni jirani yako, usishike hayo. Hayo yatakupa shida, yatakutesa, hata kufanya utoke, maana utamwona ni shangazi. Soma Biblia yako vizuri. Yesu alipofika kwao, kwa watu wako, nini kilitokea? Hawakutaka kumsikiliza. Waliona, huyu si mtoto wa seremala. Ndugu zake si hao tuko nao hapa. Si alisoma pale. Tulikuwa tunaenda kubeba naye maji bwana. Tulikuwa tunafanya naye hiki na hiki. Biblia inasema hivi, hakufanya muujiza wote kule kwa sababu ya kutokuamini kwao. Walimchukulia ni ndugu, walimchukulia ni mtoto wa mjomba, walimchukulia ni jirani. Mwingine akasema, alafu hata kumbeba nilishambebaga mgongoni. Huyu katoka wapi hiki? Katoa wapi? Alafu mbaya sasa kama umeshambeba, alafu unaanza kuja kumwambia sasa mimi ndio mwokozi. Ndio maana hata ndugu zake walipata shida katika kumwamini. Soma Biblia, walikuja kupata wokovu baadaye sana sana sana. Lakini shida yao ilikuwa nini? Wanaona si ndugu yetu, si mtoto ana tena huyu mama alikuja naye tu, wala sio baba yetu, ni mama alikuja naye. Sijui katoa wapi hivi vitu, anadanganya danganya watu, anapita huko. Inawezekana hivyo ndivyo alivyokuwa mchukulia. Kama unataka msaada, usitafute kunijua sana. Mwambie jirani yako usitafute kumfahamu sana. Mwambie nawe mwingine usitafute kumfahamu sana.
Usitafute kunifahamu sana. Usitafute hiyo. Ukitafuta hiyo utaingia shida, utabaki na hiyo tatizo lako. Kwa hiyo ondoa mazoea. Unapoambiwa sema Bwana Yesu, sema kwa kuamanisha kutoka ndani ya moyo wako. Utashangaa kuna kitu Mungu anafanya. Ondoa ule ukakasi, ondoa ile shida, ondoa kile kitu ambacho kinaweza kuzuia kile kitu cha kimungu kupita katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amina. Nizungumze jambo hili. Fahamu unayepigana naye ni nani? Kwenye vita yoyote lazima ufahamu unapigana na nani. Lakini wakati mwingine fahamu kwamba ana silaha gani. Hiyo itakusaidia kwa sababu utajipanga kwa silaha unaenda kutumia ili kuweza kumshinda. Kwa hiyo fahamu unayepigana naye ni nani. Unapigana na nani? Vile vitu vinavyokusumbua. Nyuma yake kuna roho. Kuna huyu msimamizi anayekutesa. Kwa hiyo shughulikia kile kitu. Shughulikia ile tabu. Shughulikia ule ugonjwa. Na kama ulikiona yumkini kinakutokea mara kwa mara kwa njia ya ndoto, kipige hicho. Usishughulike kupiga kitu kingine. Ukikaa kusema katika jina la Yesu napiga, lakini wala ushughuliki kukishughulikia kile kitu, utabaki ulivyo. Unajua wakati tunapoingia kwenye maombi, unaingia katika ulimwengu wa roho, unakifata kile kitu kana kwamba unakiona na unakipiga kwa imani. Na unapokipiga kitaanguka. Usibaki tu unaangalia mafeni yanapepea. Kwa jina la Yesu napiga. Unapiga kitu gani? Unapiga mafeni? Unapiga nini? Funga macho yako, ingia katika ulimwengu wa roho. Alafu piga kile unachokiona. Ni yule anayekukimbiza, piga kwa jina la Yesu. Ni kile kinachokufuata, kinakunyonga, piga. Sema wewe unayeninyonga usiku, unaonijia na kupiga. Yaani kishughulikie kile. Fahamu vita yako unampiga nani? Fahamu vita yako unapigana na nani? Ukishafahamu unaweza kushinda. Kwa hiyo vizuri ufahamu vita yako unapigana na nani. Fahamu ule unapigana naye katika vita yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme angalizo hili. Wakati mwingine unaweza kufanya hivyo ukashangaa pengine unajisikia vibaya au kichwa ndio kikaanza kuuma. Usiogope kile unachokiona au kinachotokea, kwa sababu kuna namna umekigusa ndio maana kina react. Mnanielewa eh? Sijui kama mmenielewa. Jamani, mmenielewa? Maana naona mmenyamaza kimya sana. Umenielewa? Sikiliza nikwambie, wakati unapigana, hata ukisikia sijui kichefuchefu unasikia nini, usinyamaze. Ni kwa kuwa umekigusa ndio maana kina react. Ndio maana kinaleta shida. Ndio maana kinakukamata, kinakuletea matatizo. Unajisikia kizunguzungu, unajisikia kuchoka. Wewe usipate shida. Yaani endelea kukiambia wewe unaishika kichwa sasa hivi, toka. Kitakuachia. Lakini ngoja tuzungumze mambo ya msingi. Hebu nikwambie jinsi gani tunatoka. Lazima umaanishe kuokoka. Okoka kwa kumaanisha. Okoka kwa kumaanisha. Unaweza ukashangaa, sisi tumeokoka. Utanielewa ninachokwambia. Unajua ndani ya kanisa kuna wengine wanakuja kwa sababu kuna ushirika nitapata. Kuna ushirika nitapata. Hata nikifa watanizika. Hata nikipata shida watakuja. Kwa hiyo hiyo ndio msingi wa kuja kwake. Huyo hajawahi kumpenda Yesu. Yeye anachotafuta ni ushirika. Sasa mtu wa namna hiyo atapata shida sana, kwa sababu hatatoka ni mpaka pale atakapomaanisha katika wokovu. Kuna mwingine inawezekana amejikuta yuko huku ndani, baba yake na mama yake aliokoka kupitia baba yake na mama yake. Akikuwa yuko huku akajikuta yuko huku. Lakini ingelikuwa huko nje sidhani kama angelikujaga. Lakini alijikuta hii mara niko huku. Mimi ni babangu aliokoka na mamangu aliokoka. Ule ni wokovu wa baba, ni wokovu wa mama. Inatakiwa Yesu akutane na wewe binafsi. Wewe uokoke. Mwambie jirani yako, wewe uokoke. Okoka kwa kumaanisha mpende Yesu wewe. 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 Mpende Yesu mwenyewe. Wewe. Lakini kuna wengine wamekuja kanisani. Inawezekana ni ndugu, alikutana na ndugu anakuja basi akaja. Inawezekana ni mume naye akaja.
Inawezekana ni mke, ukasema jamani mke wangu anaenda huko anapenda na mimi ngoja niende, na wewe ukaja. Inawezekana ni rafiki, nilifuata rafiki yangu na wewe ukaja. Sikia nikwambie, ni wewe uokoke wewe. Umaanishe kumpenda Yesu, umaanishe kumfuata Yesu wewe kibinafsi, binafsi yako. Si kwa sababu mwanangu anaendaga, babangu anaendaga, mamangu anaendaga, bibi yangu anaenda na nani na nani, ndio maana nikaenda. Wewe binafsi umpende Yesu. Ukimpenda Yesu wewe binafsi, rahisi kabisa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya mtu kutoka. Unaweza kuniambia wokovu ninamaanisha nini ninaposema wokovu? Maana sijui msingi uliokuleta hapa. Unaweza kusema wokovu, wokovu ni nini? Wokovu ni kumruhusu Kristo aingie moyoni mwako, ayatawale maisha yako, ayamiliki. Hebu nikuulize, sijui kama unaelewa kumiliki. Naposema fulani ni mmiliki wa hiki kitu, ina maana hiko kitu ni cha mtu fulani. Lazima ukubali Kristo akumiliki. Lazima ukubali kutembea katika, yani kwenda kama anavyotaka. Akuongoze. Yesu ndani ya moyo wako akuongoze. Hebu ngoja nizungumze hivi ili nifafanue. Unajua wokovu ni kama agano la ndoa. Bwana asifiwe. Ulishawahi kuona watu wanakuja nafunga ndoa hapa? Nakupokea wewe fulani, uwe mume wangu wa kunioa, nitakaa nawe katika shida na raha, katika nini na nini. Ni kama agano la ndoa. Sasa ile agano la ndoa ni kama mimi nafanya agano na Yesu, agano la ndoa kwamba mimi wewe utakuwa Bwana kwangu. Unajua Biblia inazungumzia kanisa ni bibi harusi na Yesu ni bwana harusi. Sijui kama mnanielewa. Kanisa ni bibi harusi na Yesu ni bwana harusi. Sasa tuko kwenye agano la ndoa. Biblia inasema hivi, ngoja nikwambie. Inasema hivi katika Isaya 54 mstari wa 5. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Muumba wako ni mume. Yeye anashika nafasi ya mume kwetu. Kwa hiyo sisi kama wake tunapaswa kumtii, kumfuata. Hebu ngoja nikuulize swali. Ulishawahi kuona bibi harusi yote kafunga harusi hapa, alafu baadaye anarudia na marafiki zake wa zamani na wachumba zake za zamani? Huyu anaitwa mzinzi. Sijui kama mnanielewa. Huyu anaitwa nani? Mzinzi. Ukishaokoka, wale mabwana wa zamani, ile miungu ya zamani, shetani na yani unaacha. Siku moja nilimuongoza mtu sala ya toba, nikafurahi sana. Sana sana. Huyo mtu nilivyomuongoza sala ya toba, nikamwambia sema Bwana Yesu nakupokea wewe Kristo ndani. Yani aliongea mpaka akalia. Alafu alipomaliza nikamwombea. Baada ya kumaliza lile tendo, akasimama, akaniacha akaingia ndani. Akatoka na vitu vitatu. Alitoka na irizi kwanza, akatoka na bangili fulani, akatoka na kata. Akaniambia naomba tuvichome hivi vitu. Nikamwambia kweli hii irizi lazima ichome. Lakini nikajiuliza hii kata kwa nini anachoma? Inawezekana kuna namna alikabidhiwa. Hii bangili ni ya nini? Sikutaka kumuuliza kwa kuwa yeye anajua chanzo na asili ya vile vitu. Kaamua kuondoa vitu vya shetani, kaamua kuondoa vitu vya adui asiwe navyo. Huwezi kukaa na Yesu huku unamiliki vitu vya adui. Uongo. Hujaokoka. Unasema umeokoka, alafu unafuata shetani unaambia, he, nimekumbuka ile pombe, twende tukanywe wote. Mnaenda mnakaa mnakunywa mnarudi, alafu narudi kwa Yesu. Huo ni uzinzi. Sema uzinzi. Sema uzinzi. Huo ni uzinzi. Unasema umeokoka, unatoka unaenda unasengenya sengenya, alafu unarudi, sasa mimi ni wa Yesu. Huo ni uzinzi. Kama umeamua kuokoka, achana na mambo ya adui. Kama umeamua kuokoka, achana na mambo ya shetani. Kama umeamua kuokoka, achana na nyumba ndogo. Kama umeamua kuokoka, achana na michepuko, achana na zinaa, achana na hivyo vitu. Huwezi ukasema wewe ni wa Yesu alafu unatenda matendo maovu. Hapana. Huo ni uzinzi. Sema uzinzi. Sema ni uzinzi. Ni uzinzi. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia katika Yeremia sura ya 3 mstari wa 20 inasema hivi: hakika kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana, ndivyo mlivyonitenda mimi, e nyumba ya Israeli. Nilirudie. Anasema hakika kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana, ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana, e nyumba ya Israeli.
Unajua naposema iana, iana ni maana yake nini? Nani anaweza kusaidia maana ya neno iana? Iana, tumemwacha kwa iana, kwa hila. Asante sana. Maana yeye ni mume, alafu mke anaondoka kwa iana, kwa hila. Mume wangu naenda sokoni, kumbe anapita kona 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 kona, anaenda. Mungu ndo anasema hapa, kama vile mke amwachavyo mumewe kwa iana, ndivyo ambavyo nyinyi mmenitenda mimi. Samani kama ninakuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kukuambia nini? Unapookoka maanisha wokovu. Kama umeokoka, okoka kweli. Acha watu wajue umeokoka. Acha watu wafahamu kwamba wewe umeokoka. Wala usifiche. Biblia anasema hivi, atakayenionea aibu hapa na mimi nitamwonea aibu katika ufalme ule ujao. Si unaona aibu kusema nimeokoka? Unasema nisiseme. Unaona aibu, wala mtu asijue kwamba nimeokoka. Unaona aibu. Anasema hivi, ndivyo yeye atakavyokuonea aibu kwenye ufalme ule. Yaani atafanya kama vile ulivyokuwa unafanya, unamwonea aibu. Yaani kama umeamua kuokoka, okoka ndugu, kwa kumaanisha kabisa kabisa kuacha dhambi zako na kusimama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatua kubwa ambayo itafanya Yesu, kwa kuwa ameingia moyoni mwako, ataanza kutembea na wewe. Ataanza kuzoofisha vile vitu ambavyo vinakufuata. Ataanza kuzoofisha vile vitu vinavyokufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, hapa kuna mfano mzuri. Asante wewe ulionitengenezea picha. Kitu ambacho Yesu anafanya, atakuja na kukushika kwa mkono wake. Utaanza kutembea naye. Utaanza kutembea naye. Kile kitu, sikiliza, kile kitu kitaanza kukufuata kwa mbali. Kinangojea ni wapi? Ni wapi utakapomwachia mkono huyu Bwana ili akufuate. Anaangalia ni wapi. Kwa hiyo ataanza baada ile toba umeingiza ndani ya moyo. Umesema sasa nimegeuka, nimekataa dunia na mambo yake yote. Anashuka na kushika kwa mkono. Mnaanza kutembea pamoja. Ukiwa nyumbani yuko pamoja na wewe. Ukiwa barabarani kakushika mkono namna hiyo. Ukiwa katika kazi yako kakushika mkono namna hiyo. Ukiwa umelala yuko hapo pembeni yako, yuko pamoja nawe. Mahali popote unapokwenda yuko pamoja na wewe. Mahali popote. Lakini kama yule mtu ambaye ameamua kuikana dunia, ameamua kuiacha, Yesu anafuatana na wewe. Kwa hiyo cha kwanza kinachozofisha utendaji wa wale wasimamizi, cha kwanza ni kumpokea Yesu kwa kumaanisha. Hebu mgeukie jirani yako mwambie kumpokea Yesu kwa kumaanisha. Mwambie tena kwa nguvu asikie. Mwambie kwa nguvu tena asikie. Kumpokea Yesu kwa kumaanisha kinatuletea picha namna hii. Napenda hivi sana. Hata kama niko kwenye shida bado niko na Yesu. Hamna kitu nitakachoogopa. Hata kama niko kwenye jambo fulani bado niko na Yesu. Hakuna kitu nitakachoogopa. Nitatembea, nitashinda, nitafanikiwa kwa sababu nina nguvu ya kwanza. Hii ni hatua ya kwanza. Hii ni hatua ya kwanza. Nataka nizungumzie hatua ya pili. Neno la Mungu lifahamu na uliishi. Tafuta kulifahamu sana neno la Mungu na kuliishi. Yaani tafuta kulifahamu neno la Mungu na kuliishi. Wakati fulani nikakutana na changamoto fulani, mtu mmoja akaniambia, jamani, sasa neno la Mungu mimi nitalijuaje? Hata nikisoma sijui kulitafsiri. Acha hapo hapo kwanza. Sijui kulitafsiri hilo neno, nitalisomaje? Nitalielewaje? Nakumbuka mara ya kwanza mimi nimeokoka, nashuhudiaga sana hili. Nilipojua kwamba kuna uzima kwenye neno, nilianza kusoma neno. Na mara ya kwanza nilisoma kama hadithi. Nikaingia kwenye kitabu cha kwanza. Tena nikasema nitasoma hapa kwenye kitabu cha kwanza, naanza hapo. Nikaingia kwenye kile kitabu, nikaanza kusoma. Eti Mungu aliumba mbingu, akaumba na nchi. Alafu hapo kwanza kulikuwa giza tupu na dunia ilikuwa giza, alafu imejaa maji na Roho Mtakatifu alikuwa katikati ya hayo maji. Najiuliza, Mungu wangu, kwa hiyo kulikuwa kumanatisha palikuwa pa ajabu. Hebu ngoja niendelee. Nakuta huko naendelea, nakuta akaumba mtu, akamuumba Adamu, akaumba Hawa, alafu baadaye wakapata watoto. Alafu najiuliza, hivi yule alipopata mtoto wake alijuaje kwamba ukikamua hapa maziwa anatoka? Naanza kujiuliza, nani alimwambia? Natafuta, natafuta, natafuta kama kuna mtu alimwambia sasa nyonyesha. Sioni. Nasema kama kuna vitu havipo, natafuta Biblia nyingine, nasoma, pengine walisahau kuandika. Nasoma, nasoma, Alafu naendelea mbele, nikiendelea mbele nakuta ehe, ikatokea gharika, maji yakatoka chini, yakani ndio mvua siku imeanza kunyesha. Kumbe mwanzo hakukuwa na mvua, maji yalikuwa yanatoka chini yanaonyesha ardhi. Alafu kwa hiyo mvua ilianzia hapa. Aha. Na hao watu email waliunda namna gani? Wakaingia wao, wakaingia watoto wao, wakaingia nikaanza kujiuliza maswali, lakini nilikuwa ninafanya kwa kujiuliza maswali. Nikaisoma kama hadithi, lakini ilijaa ndani ya moyo wangu, ikanisaidia, ikawa silaha njema. Hebu ngoja nikwambie, neno la Mungu ni silaha. Yesu alipotaka kumshinda shetani, alimshinda kwa neno. Alitamka neno, neno la Mungu, na akamshinda. Hakumwimbia pambio, hakupiga kelele, hakumpigia mayowe. Alimshinda kwa neno. Alilitamka neno la Mungu akapata kushinda. Na Biblia inasema shetani akamwacha kwa muda. Baada ya kumtajia neno, baada ya kumtajia maandiko. Sikiliza, ili ushinde unahitaji kuyafahamu maandiko, unahitaji kulifahamu neno. Yaani kama kuna kitu ambacho kina uwezo wa kubadilisha maisha yako na kukupa ushindi mkubwa ni neno. Biblia inasema huo ndio upanga wa Roho. Ndio upanga. Yaani neno linafananishwa na upanga. Sikiliza, wakati unapoenda kwenye vita yote, lazima uwe na silaha. Silaha yetu ni nini? Ni neno la Mungu. Huo ndio upanga ambao utampiga nao adui. Huo ndio upanga ambao utamwangamiza nao adui. Huwezi kwenda tu hivi unaangalia nyoka unaruka unasema hey, hey, itapita au itakung'ata. Lakini ukiwa na silaha unaweza kuidhibiti, unaweza kuiua. Silaha ni nini? Ni neno. Neno la Mungu ni silaha. Unajua Biblia inafika pale inasema neno la Mungu, je, neno langu si kama nyundo na kama moto, asema Bwana. Inafananishwa na nyundo. Kwa nini? Lina uwezo wa kuvunja vitu vigumu. Ulishaikuta wale wanavunja mawe, wanakuwa na linyundo likubwa, anapiga, yani kiwekea mara mbili, jiwe linachanika. Neno la Mungu linafananishwa na nyundo, ni silaha, linafananishwa na moto, linaweza kuteketeza. Alafu ajabu ya neno la Mungu, unapolifahamu, unapolisoma, unapolisikiliza, lina uwezo wa kukaa ndani yako, linaingia kama uungu na unaudhoofisha umwanadamu. Inaingia kama inaachilia uungu ndani yako na inadhoofisha ile hali ya kibinadamu. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna ubinadamu mwingi sana. Ubinadamu ni upi? Jamani, nimechoka leo matope, siwezi kwenda kanisani. Lakini neno linapoingia ndani yako linaachilia uungu, nguvu itakayokusaidia, itakayokupa bidii. Na ndio maana kunaweza ukakuta kuna mtu anajua kwamba kuna leo ibada, atafanya kile, atafanya kile, atafanya kile, kuzimisha maneno na nini na kila kitu, na ibadani atakuja na huduma atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu. Mimi nasikitikaga sana wakati unakuta tunakuja kanisani, wakati wa neno mtu ndo anaondoka anaenda nyumbani. Hajielewi maskini, namhurumia. Wakati wa neno ndio hana haja. Ukimwambia njoo Jumatano kwake ni shida. Mungu alimwambia nini Yoshua? Katika kitabu cha Yoshua sura 1 mstari wa 8 alimwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa nini anamwambia kisiondoke kwenye kinywa chako? Ina maana nikilijaza moyoni nitaanza kulitamka. Nikilijaza mdomoni, moyoni nitaanza kulitamka. Naanza kutamka neno la Mungu. Mungu atanipa kushinda. Amesema atakuwa pamoja nami. Yeye ananilinda kwa njia ya imani. Nitaanza kuyatamka. Nitaanza kuyatamka. Na ninapoyatamka yanakuwa silaha dhidi ya kile kitu. Yule msimamizi atakimbia, ataniachilia kwa sababu ninayo silaha. Nina kitu ninatamka, nina kitu ninaumba, nina kitu ninasema. Ndio maana nawahurumia hata yule mtu unakuta amekuja ibadani, amekuja short clear, haandiki. Haandiki. Anakuja anakaa anatulia, anapunzika, anasikiliza, halafu anamaliza anaondoka. Una hasara sana. Kwa sababu kuna wakati utataka kulisoma, unalitafuta wapi? Ninapoandika nitarejelea nyumbani nitalisoma. Nakumbuka juzi tu hapa kuna siku baba alifundisha akasema, alifundisha vile vifungo vya shaba, kifungo sijui cha chuma, kifungo cha nini, kifungo cha... Kuna baadhi ya watu tulikuja nao tukaomba nao hapa. Nikamwambia fungua nani notes zako. Hebu sema kifungo cha kwanza ni nini? Kitu fulani. Tukaanza kuomba. Tukaanza kuomba. Kifungo hiki tukaomba, tukaomba, tukaomba. Tukaanza kujifunza kinaletwa na nini na nini. Tukaanza kujifunza. Lakini kwa sababu tulikuwa na zile notes. Usipokuwa na notes hutajua chochote.
Litaingia hapa, litatoa hapo, alafu shetani anakuja analinyakua ili usije likakusaidia, ili lisije likafanya kitu chochote. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kama kuna kitu muhimu, unataka kushinda kwenye haya maisha, unataka kwenda mbele sana, unataka kufanikiwa, unataka kuinuliwa, tafuta kulijua neno la Mungu. Soma nyumbani, soma. Yaani asubuhi kabla hujatoka, fungua Biblia yako, soma hata andiko moja, hata mistari mitatu tu. Ukimaliza mshukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru. Tena nimesoma neno lako hapa linasema hivi na hivi na hivi. Nakushukuru kwa kuwa leo utanilinda, utanitunza, utanionekania. Alafu usilisahau lile neno. Ukiondoka ondoka na lile andiko. Bwana, wewe umesema katika neno lako, utanilinda, utanitunza. Bwana umesema utaniinua, wewe unamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kweli utaniinua. Unapita na lile neno ulilolisoma. Unakwenda na lile neno. Ikifika jioni, fungua Biblia yako, soma. Hata kama ni mahali padogo, soma. Hata kama ni mistari miwili, mitatu, soma. Ukishasoma, omba. Na kile kitu usitake ukisahau, kitunze kwenye moyo wako, kwa sababu hicho ndicho kinacholeta mabadiliko ya kweli ya moyo wako. Hicho ndicho kinachokupa ushindi wa kushinda hivi vitu vinavyokufuatilia, hivi vinavyokulinda, hivi vinavyokufanya wewe ukae uwe dhaifu. Ni neno la Mungu. Kuna nguvu kubwa katika neno la Mungu. Kuna nguvu kubwa katika neno la Mungu. Hebu nitumie ile picha tatu. Anaonekana katika ulimwengu wa mwili. Unamwona hivi kijana mtanashati anatembea, lakini katika ulimwengu wa roho tunamwona kwa namna hii. Huu alioshika ni upanga wa roho, ni neno la Mungu. Nitakuja kueleza vile mwonekano wa huyu mtu ambao unaupata katika kitabu kile cha Waefeso sura 6. Hapa anaonekana amevaa chepeo ya wokovu, kuna vitu vingi amevaa. Hivi ndivyo anavyoonekana katika ulimwengu wa mwili, lakini kwenye roho anaonekana namna hii kwamba anao upanga. Ninazungumzia neno kama huu upanga alioshika. Ni upanga ukatao kuwili. Ukisoma kwenye maandiko inakuonyesha. Kwa hiyo tunatamani kukutengeneza wewe ili utokee mtu bora ambaye ana muonekano huu, ambaye amevaa silaha za Mungu inavyotakiwa. Sasa leo nimezungumza kitu kimoja tu, upanga. Cha kwanza ni wokovu, hilo ni vazi. Ukisoma kama mtu anafahamu kwenye kitabu cha Efeso inaeleza wokovu, hilo ni vazi. Lakini tunapozungumzia neno, huo ni upanga. Nitakuja kuzungumzia ngao ambayo ni imani, ukisoma utakuja kuzungumzia mshipi ambao ni haki. Kuna vitu vingi vinatajwa na unaweza kuviona katika kitabu cha Efeso, lakini mimi nauzungumzia upanga. Upanga ni muhimu. Unaweza ukawa mwanajeshi usiye na silaha, na kama huna silaha utaonewa sana, utaumia sana, utaingia katika shida. Ndio maana nina kuzungumzia kwa habari ya neno la Mungu. Lijue neno, lisome, likariri. Yaani hata wakati mwingine unaweza ukakremu. Alafu ile maandiko ambayo hata watoto wanakremu, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unasimama unaomba, Bwana wewe ni mchungaji wangu, kweli sitapungukiwa na kitu unapokuwa pamoja na mimi, nilinde na kunitunza, niongoze. Yaani tafuta maandiko yatakayokaa ndani ya moyo, utakayoyatamka wakati wote. Na ukikosa hayo ndio ile utaanza kutuambia hivi, yani shetani amenimenya, kanipiga, yani nakwambia mpaka nikazimia. Wewe uko wapi? Hakuna neno. Na kweli atakumenya. Ulisha kusikia neno nakwambia yani shetani akampiga, yani shetani mkubwa akamfanya hivi, akamfanya hivi. Yani alichokosa ni neno. Ukikutana na mtu na ana shida kwa nini? Hana neno moyoni. Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Una maandiko mangapi moyoni mwako ambao watu wanaweza wakasimama mbele za Mungu akamwambia, Bwana umesema utanilinda niingiapo, utanilinda nitokapo, utanibariki. Oh, una maandiko mangapi moyoni ambao unaweza kusimama nayo? Ndio hiyo nakwambia njoo ibada ya Jumatano. Tena mimi nataka hivi usome sana, usome yawe mengi, alafu ukija hapa, ukija, yani kama usioelewa wewe uliza, utatupa na sisi kazi ya kitu cha kufanya. Nataka twende tukaombe, lakini tunaenda kushughulikia wale wasimamizi ambao wamekuwa wakikusimamia na kukuletea shida. Kwa hiyo nataka ushirikiano wako katika maombi haya ili utoke pale ulipo.
Hakuna Mungu Wewe.
Sogea mbele. Tusimame hapa, umeshakaa vya kutosha. Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea, sogea. Asante. Asante.
Hakuna.
Juu, imba pamoja nasi, tuimbe wote, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Maanisha, maanisha, maanisha. Kila mtu anajitetea peke yake.
Hakuna mwenye ishara.
Hakuna mwenye ishara
Mwenye kama wewe.
Kama wewe.
Hakuna mwenye ishara.
Imba, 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 funga macho yako, tuimbe pamoja.
Kama wewe.
Kama wewe.
Ewe
Hakuna
Funga macho yako, tuimbe pamoja.
Mwenye ishara.
Ishara
Kama wewe.
Kama wewe.
Hakuna, hakuna,
Hakuna mwenye ishara kuu
hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Si kwa majeshi
Si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
ni kwa Mtakatifu. Si kwa majeshi
Si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha, ni kwa Roho
ni kwa Mtakatifu. Sasa wote tuseme, oh, nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu. Nguvu za giza.
Nguvu za giza
Nguvu za giza.
zimeshindwa
Kwa jina la
Kwa jina la Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Nguvu za giza.
Nguvu za giza
zimeshindwa
zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Hebu ukiwa umefunga macho yako, yumkini ulikuja lakini hujampenda Yesu kama unavyotakiwa. Yumkini uko mahali hapa lakini hujamkubali Yesu katika moyo wako, na unasema leo, leo, leo nataka kuokoka. Ni leo nataka kumpa Yesu maisha. Ni leo nataka kuamini Kristo. Ni leo. Wewe ambao unasema ni leo unataka kuokoka, nyosha mkono wako pale ulipo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Usimwonee aibu yoyote, kwa sababu shida ni ya kwako, matatizo ni ya kwako. Leo unamwacha Yesu aingie katika moyo wako, unaamua kusalimisha maisha yako. Nyosha mkono wako, funga macho, funga macho, funga macho. Alafu nataka useme maneno haya. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa kumaanisha, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu. Ninakuja mbele.
Wewe unanijua, unajua moyo wangu, unajua maisha yangu, unajua kuingia kwangu na unajua kutoka kwangu.
Unajua moyo. Unajua maisha. Kutoka kwangu.
Siku ya leo, mbele ya madhabahu yako, namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote na kila magonjwa na kila shida aliyoleta kwangu, naikataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kukubali Kristo, na kukubali Kristo uingie moyoni mwangu, uingie moyoni mwangu, utawale maisha yangu, umiliki maisha yangu, umiliki maisha yangu na kuniongoza siku zote za maisha yangu.
Siku ya leo, mbele ya madhabahu yako, namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote na kila magonjwa na kila shida aliyoleta kwangu naikataa Kwa jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu. Na kukubali Kristo. Na kukubali Kristo. Uingie moyoni mwangu. Uingie moyoni mwangu. Utawale maisha yangu. Umiliki maisha yangu. Umiliki maisha yangu. Na kuniongoza siku zote za maisha yangu.
Nishike kwa mkono wako, nishike kwa mkono wako na kuniongoza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nishike kwa mkono wako. Nishike kwa mkono wako na kuniongoza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Hebu mwambie Bwana asante kwa sababu hiyo, kwamba amekukubali, kwamba amekupokea, kwamba amekushika kwa mkono wako. Usifunge kinywa, usimshangae mtu, hujaja kumshangaa mtu, usimshangae mtu.
Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa wokovu ambao umeufanya siku ya leo. Fungua kinywa, fungua kinywa. Hicho kinachokufanya usiseme ni wale walinzi. Fungua kinywa naye asikie kwamba unamshukuru Mungu kwamba umeokoka, kwamba unatangaza kwamba leo umeokoka. E Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakubariki kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao Bwana siku ya leo wamekupa moyo, wamekupa nafasi katika mioyo yao. Na kusi tena, e Bwana, ingia katika maisha yao, ingia katika mioyo yao, fanya mapinduzi ya kweli katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Ingia ndani yao na upindue kila kitu kisicho sawa katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Ni kama vile ambavyo e Bwana uliingia ndani ya hekalu, uliingia ndani ya hekalu ukapindua meza za wabadilisha fedha, ndivyo ninavyokuhitaji e Bwana. Ingia ndani ya mama huyu, ingia ndani ya baba huyu, ingia ndani ya nafsi hii, ingia ndani ya mtoto huyu, ingia Bwana, ingia, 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 ingia ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Fanya mapinduzi, angusha bendera ya adui, bendera yako Yesu ikainuliwe kwa ajili ya maisha yao, bendera yako e Bwana ikainuliwe kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wakawe viumbe vipya kama neno lako lisemavyo, wakafanyike kwako watoto, binti na wa vijana wako ambao Mungu unawapenda katika jina la Yesu Kristo. Sante e Mungu, maana umewasikia, maana umewasikia, maana umewaitikia katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, wakati huu ninajua uko pamoja nami, uko pamoja nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu, wakati huu ninajua uko pamoja nami, uko pamoja nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninamshinda, ninamshinda yule msimamizi anayesimamia maisha yangu na kuleta mateso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninamshinda, ninamshinda yule msimamizi anayesimamia maisha yangu na kuleta mateso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe msimamizi unaleta magonjwa, ewe msimamizi unaleta hatari, wewe msimamizi unaleta shida, ewe msimamizi unaleta tabia mbaya, ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu.
Ewe msimamizi unayeleta magonjwa, ewe msimamizi unayeleta hatari, ewe msimamizi unayeleta shida, ewe msimamizi unaleta tabia mbaya, nakuamuru, nakuamuru kwa jina la Yesu.
Sema kwa kumaanisha, ninakuamuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu.
Nakukataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakukataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakukataa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo.
Nakukataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakukataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakukataa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa kile ambacho kinakufuatilia kwa siri, kama jinsi ambavyo tumejifunza na kama jinsi ambavyo umeona ile picha ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinakufuatilia. Ukinyamaza kitabaki hivyo tu, kikatae. Kataa hiyo inakufuatilia, roho ambayo inakufuatilia. Ndio maana unaona huwezi kutoka hapo. Ni kweli umeombewa, lakini bado una ile tabia inakufuata tu. Kuna kitu kinakufuatilia katika ulimwengu wa roho. Kikatae sasa, kikatae, kikatae. Siku ya leo ni siku ya kukiondoa. Leo ndio siku yake ya mwisho ya kukaa kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakikataa kile kinachotufuatilia katika ulimwengu wa roho, kinachotuletea tabu, kinachotuletea shida, kinachotufanya tunashindwa kustawi, kinachotufanya tunashindwa kwenda vizuri, kinachotufanya tunashindwa kuomba, kinachotufanya tunashindwa kusoma neno. Tunakikataa, tunakikataa, tunakikataa kinacholeta magonjwa, kinacholeta mateso, kinacholeta maumivu, kinacholeta hasira, tunakikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kikatae, kikatae, kikatae sasa, usinyamaze kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hicho ambacho kinakufuatilia kikatae leo kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu, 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 nakikataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kikatae sasa. Ni picha halisi kabisa ambayo ipo katika ulimwengu wa roho, ambacho kinakufuatilia kwa siri. Kilimfuatilia baba, kimemfuatilia mama, kimemfuatilia bibi, na leo kinakufuatilia wewe, kinatembea na wewe, hakikuachi kwa sababu umekuja kubali kukikachia, kukikataa. Kikatae, kikatae, tunakikataa kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes.
Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu.
Kikatae, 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 kikatae.
Kilichonikalia nakataa, kilichonikamata nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu.
Leo lazima kikuachie, leo lazima kikuachie. Yes, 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 yes.
Kila ugonjwa wowote ulionikalia nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Lazima kikuachie, lazima kikuachie kwa jina la Yesu. Yes, yes, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakiamuru sasa katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Toka, toka nje, toka nje, toka nje. Achia maisha yake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia huduma yake, achia, mwachie sasa. Ghafla, Ghafla. Kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu.
Achilia mwili wangu. Achilia maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kuamuru sasa.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes, lazima utuachie.
Toka kwa jina la Yesu.
Lazima kikuachie, lazima kikuachie.
Toka kwa jina la Yesu.
Lazima leo kikuachie.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Hakitakushika tena. Leo ni mwisho.
Toka kwa jina la Yesu.
Nasema leo ni mwisho. Leo natangaza ni mwisho.
Toka kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Natangaza leo ni mwisho.
Naamuru sasa.
Hakitakushika tena.
Kwa jina la Yesu. Naamuru sasa.
Hakitakushika tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Magonjwa yote.
Yes.
Naamuru sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Naamuru sasa.
Achia.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Toka kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kataa.
Katika jina la Yesu.
Kataa.
Nakataa.
Kila shambulizi.
Kwa jina la Yesu.
Kataa. Kuna wengine wanapatwa na vipanda uso, wengine matumbo yanawasumbua, wengine wanapata ile shida ambayo inakuwa inakukabili mara kwa mara.
Katika jina la Yesu.
Ikatae leo kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa mashambulizi.
Ikatae wewe unayejua, unajua kila ambacho kinakushambulia.
Nakataa katika jina la Yesu. Magonjwa yote sugu.
Kikatae leo kwa jina la Yesu Tunakataa kila shambulizi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunakataa roho zote zinazotufuata kwa jina la Yesu Kristo.
Mashambulizi yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho za mizimu tunazikataa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho za kichawi tunazikataa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho za magonjwa tunazikataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Tunachukua upanga wa neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunakata, tunakata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achilia maisha ya baba.
Yes.
Achilia maisha ya baba.
Chukua upanga.
Achilia nafsi yake.
Chukua upanga mchana wa leo.
Achilia afya yake.
Chukua upanga wa neno la Bwana. Chukua upanga wa neno la Bwana. Kata kila roho.
Kwa jina la Yesu.
Ule upanga unaitwa upanga wa roho.
Kwa jina la Yesu. Nakata kwa jina la Yesu.
Upanga wenye moto.
Nakata kwa jina la Yesu.
Unakata kila kazi.
Nakata magonjwa.
Unakata magonjwa.
Nakata walinzi wote.
Unakata mateso.
Nakata walinzi wote.
Yes.
Nakata walinzi wote.
Kata walinzi wanaokufuatilia.
Waliosimama juu yangu. Waliosimama juu ya watoto wangu.
Tunawakata kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunawakata hao walinzi hao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunawakata leo.
Kwa jina la Yesu.
Tunakata kazi zao.
Na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunakata hizo kamba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa upanga wa Bwana.
Walinzi wote. Nawakata kwa jina la Yesu.
Tunakata.
Walinzi wote.
Tunakata.
Waliokamata maisha Kwa jina la Yesu.
Tunakata, kata, kata. Kata, usinyamaze.
Kwa jina la Yesu.
Mkono wako ugeuke kuwa moto.
Nawakata kwa jina la Yesu. Nawakata kwa jina la Yesu.
Mkono wako katika ulimwengu wa roho ushike upanga kwa jina la Yesu Kristo.
Nawakata kwa jina la Yesu. Nawakata kwa jina la Yesu. Nawakata kwa jina la Yesu.
Yes.
Wale walinzi wote wa kichawi waliosimama juu yangu, waliosimama juu ya nyumba yangu, waliosimama juu yangu, Nawakata kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Tunawakata. Tunakata kazi zao.
Nawakata kwa jina la Yesu.
Tunakata uwezo wao.
Nawakata kwa jina la Yesu.
Tunakata zile kinga zao.
Nawakata kwa jina la Yesu.
Tunawakata.
Piga moto.
Hawatakuwa juu yetu.
Nawapiga moto.
Hawatatumiliki.
Nawapiga moto.
Kataa, kataa, kataa.
Nawapiga moto.
Kataa roho hizi.
Kwa jina la Yesu.
Kataa kumilikiwa na mapepo na mizimu ya kwenu. Kataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes.
Naachilia upanga.
Leo ni mwisho.
Naachilia upanga.
Mashetani hayatumiliki.
Naachilia upanga.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Upanga wa moto. Naachilia upanga wa moto.
Majini hayatatumiliki.
Naachilia upanga wa moto.
Achia maisha.
Kila kilichoshikilia maisha yangu. Kila kilichoshikilia maisha yangu.
Kwa jina la Yesu
Naachilia upanga.
Yes.
Naachilia upanga.
Yes.
Naachilia upanga.
Yes.
Naachilia upanga.
Upanga wa Bwana.
Naachilia upanga. Kwa jina la Yesu.
Upanga wa Bwana. Upanga wa Bwana upite leo kwenye maisha yetu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Upanga wa Bwana upite sasa kwenye maisha yetu, kwenye nafsi zetu, kwenye roho zetu, kwenye familia zetu.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Upanga wa Bwana, upanga wa Bwana upite kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Upanga wa Bwana upite sasa kwenye huduma zetu, ukate kila kazi, ukate kila roho, ukate kila cheni, ukate kila kamba, kamba zote za mauti na kuzimu zikatike leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema maneno haya. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe roho mchafu.
Wewe roho mchafu.
Wewe roho mchafu.
Wewe roho mchafu.
Ulioko nyuma ya ugonjwa.
Ulioko nyuma ya ugonjwa.
Ulioko nyuma ya ugonjwa.
Ulioko nyuma ya ugonjwa.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje. Hebu nenda kaombe katika jina la Yesu Kristo.
Toka nje. Yes.
Shughulikia huo ugonjwa.
Katika jina la Yesu.
Hiyo roho iliyoko nyuma ya ugonjwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Wewe roho ya ugonjwa uliosimama juu yangu na kuamuru sasa achilia mwili wangu, achilia afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia maisha yangu.
Ifukuze. Fukuza huo ugonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Fukuza ugonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Unakusikia.
Kwa jina la Yesu.
Sema na huo ugonjwa.
Ewe kansa toka. Ewe kansa toka.
Usinyamaze.
Ewe kansa toka.
Sema na hiyo kansa.
Kwa jina la Yesu.
Sema na hiyo kisukari.
Yes.
Sema na hayo madonda ya tumbo.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakuamuru achilia.
Sema na hiyo tabu.
Nakuamuru achilia.
Sema, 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 sema.
Nakuamuru achilia.
Na iko kizuizi kilichokaa mbele yako.
Nakuamuru achilia. Nakuamuru achilia.
Sema, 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 sema.
Nakuamuru achilia. Nakuamuru achilia.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nao. Sema nao.
Kwa jina la Yesu.
Maana unasikia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia afya yangu.
Wewe ugonjwa.
Achilia mwili wangu.
Toka nje.
Achilia tumbo langu.
Toka nje.
Achilia uzao wangu.
Toka nje.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kansa.
Kwa jina la Yesu.
Toka nje.
Toka.
Kisukari.
Kwa jina la Yesu.
Toka nje.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vidonda vya tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Toka nje.
Toka.
Toka nje.
Toka.
Toka nje.
Toka.
Toka nje.
Toka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka.
Hautanishika.
Kwa jina la Yesu.
Leo ni mwisho.
Kwa jina la Yesu.
Ninakausha kansa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakausha kisukari.
Na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Yes.
Sema ewe uzito.
Ewe uzito.
Sema ewe uzito.
Ewe uzito.
Uliyekaa katika maisha yangu.
Uliyekaa Katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kusemesha.
Na kusemesha.
Wewe roho ya uzito.
Wewe roho ya uzito.
Ondoka.
Ondoka.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Ondoka.
Ondoka.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Unayesababisha nashindwa kuomba.
Unayesababisha. Nashindwa kuomba.
Unayesababisha nashindwa kusoma neno.
Unayesababisha. Nashindwa kusoma neno.
Ondoka.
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 Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe uzito.
Wewe uzito.
Wewe uzito.
Wewe uzito.
Wewe uzito.
Wewe uzito.
Uliyebeba.
Uliyebeba.
Mauti.
Mauti.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje. Kwa jina la Yesu.
Toka nje. Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Hebu endelea kuomba. Wakati unaendelea kuomba, utakuwa unaombewa na watu viongozi
Yes.
Katika jina la Yesu.
wataweka mkono juu yako
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kristo.
Katika jina la Yesu.
Omba, omba, usinyamaze. Kataa hiyo roho ya uzito katika maisha yako. Kataa, kataa, kataa. Hiyo inafanya unasikia vibaya unapokuwa ibadani. Hiyo inafanya upendi ibada, inafanya upendi maombi, inafanya upendi kumtumikia Mungu, inafanya upendi Mungu. Ikataa, inakuzuia kuja ibadani katika jina la Yesu Kristo. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa. Kataa kabla hujaombewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya Mungu ikapata kukomboa nafsi, ikapata kukomboa akili katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu ile nguvu ya adui, walinzi wote wanaomlinda katika ulimwengu wa roho, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Naharibu hiyo nguvu ya adui na utawala wote wa giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nyewe walinzi mnaofuatilia wakati wa siku, nyewe wasimamizi, toka, toka, mnaosababisha mateso, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia maisha ya binti huyu, achilia maisha ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Na kataa hiyo nguvu, na kataa huo utendaji, utendaji wa giza, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Uliokamata katika kitovu, uliojiungamanisha naye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja wa mlinzi uliomshikilia kwa nguvu, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu kazi yako mlinzi, ninaharibu kazi yako msimamizi unayesimamia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Umeshika ufahamu wake, umeshika kichwa chake, umeshika akili zake, unatawala mawazo yake, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka uzima, natamka ukombozi wa maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe adui, nazungumza na wewe kwa jina lipitalo majina yote. Wewe msimamizi, umesimamia maisha ya mama huyu kwa muda mrefu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Napiga utawala wako na kazi yako yote unafanya katika maisha yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe roho mchafu unayelinda maisha yake, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Navunja shughuli yako na shughuli mpango wako wote katika ulimwengu wa roho, kila elimu ya kila namna na ikataa.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia nguvu ya Mungu ipate kukomboa nafsi na akili yake katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa nyewe walinzi mnaomlinda, mnamlinda katika tabu, mnamlinda akae katika mateso, mnamlinda akae katika shida, kwa jina la Yesu Kristo ninawaangusha walinzi wote katika ulimwengu wa roho. Hamtashikilia maisha yake, hamtashikilia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nawe mlinzi uliyefuatilia maisha yake, nasema nawe mlinzi unayetesa maisha yake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Achilia maisha yake, achilia moyo wake, achilia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ukombozi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hamtafuatilia tena maisha yake, hamtafuatilia tena nafsi yake, hamtaleta tena mabaya katika maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Maiganda mashamo natona makapi na mazami katika jina la Yesu Kristo. Nyewe walinzi mnaolinda maisha ya mama huyu, mmekuwa mkiyalinda na kuyashika, mmeshika fahamu, mmeshika moyo, mmeshika maisha yake, mmemzuia katika mambo mengi. Leo nazungumza na nyie, nazungumza na nyie, sikia sauti hii. Ewe mlinzi, ewe msimamizi ambao umekuwa ukisimamia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Umeweka shida katika maisha yake, nazifuta na kuondoa na kufuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka ukombozi, ukombozi wa nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaribu wasimamizi wote wa kipepo katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. We msimamizi unasimamia maisha yake, we msimamizi unayesababisha mateso, unayesababisha shida, unayesababisha tabia, toka nje kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. My Lord, akapi na mashami natona mazame batona makapa na mazame, nakata walinzi wote, wasimamizi wanaosimamia maisha yake, wanaotokana na roho za ukoo, wanaotokana na roho za umasikini, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiharibu hiyo roho inayomfuatilia nyakati za usiku ili kuleta mabaya juu yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, akapa na mashame natoka payanda natona maziribizame, kila roho yote ya kichawi, kila roho yoyote ya mizimu inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Inayotafuta kusimamia maisha yake navunja kwa jina la Yesu Kristo, navunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, nikifuta matangazo yote mabaya yaliyotolewa juu yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. My God, masabo natoka pa ya kinandani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naharibu ufalme wa giza unaotawala katika maisha yao na kulinda maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninauzungumzia, achilia maisha ya kijana huyu katika jina la Yesu Kristo. Achilia nafsi yake, achilia maisha yake, hautalinda tena wala kuyasimamia wala kuachilia mabaya juu yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante e Bwana, maana maisha yake yatabarikiwa na kufadhiliwa nawe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Adui, umeashika maisha ya mama kwa muda mrefu, umeasimamia kwa muda mrefu. Ninazungumza na wewe maana najua unasikia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ewe adui, achilia maisha yake, ondoka kuanzia leo. Hautamwekea zile tabu, hautamwekea ile mauti, hautamwekea ulevi kwenye nyumba yake, hautaleta mateso, hautaleta shida na umasikini. Ninavunja, navunja, navunja huo umasikini, maana neno la Mungu linasema wewe ulifanyika masikini ili sisi tukapata kutajirishwa. Navunja huo umasikini, navunja hiyo roho ya masikini, navunja kwa jina la Yesu Kristo. Haitashikilia maisha yake, haitashikilia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ukombozi, ukombozi wa nafsi yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mlinzi unaolinda maisha ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nawe achilia, wewe mlinzi achilia. Hautashikilia maisha yake, hautashikilia nafsi yake, hautashikilia masomo yake, hautarudisha nyuma maisha yake, hautayafanya kuwa mabaya katika jina la Yesu Kristo. Hatarisi mabaya kutoka kwao, hatarisi mabaya kutoka kwao. Navunja kwa jina la Yesu Kristo hayo mabaya ya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, akapashando tano katika jina la Yesu Kristo. Inaharibu huo Ufalme wa giza au walinzi wanaomlinda ninawaharibu katika jina la Yesu Kristo. Wasimamizi wote wanaotenda kazi katika ulimwengu wa roho, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka ukombozi, natamka ukombozi, apate kuachiliwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu wasimamizi wanaosimamia maisha yake, wanaosimamia afya yake, wanaosimamia uzima wake. We msimamizi mlioungana ili kuleta mabaya, nazungumza na wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, achilia maisha yake, achilia nafsi yake. Nasema na wewe achilia, nasema na wewe sikia sauti katika jina la Yesu Kristo, sikia sauti katika jina la Yesu. Naharibu vita ya kila namna unaleta katika maisha yake. Napiga huo ufalme, napiga hilo giza, napiga huo utawala wako, napiga huo umiliki wako. Naachilia upanga wa Bwana kama Gideoni aliposhinda kwa upanga wa Bwana, nami naachilia upanga wa Bwana katika ulimwengu wa roho. Wakaharibiwe wote, wakaharibiwe wote wanaoshikilia maisha yake, wakaharibiwe wote wanaolinda maisha yake, wakaharibiwe wote wanaolinda nafsi yake, wakaharibiwe. Haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninazungumza nawe roho mchafu, hautashikilia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya ukombozi wake, leo ni siku ya kutoka, ya kutoka katika mateso. Leo ni siku ya kutoka katika msiba. Hautakuwa sehemu yake, hautakuwa sehemu yake, maana msiba umeisha, umefutwa, umeondoshwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, akapishani mitabu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ukombozi katika maisha ya binti kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya adui, walinzi wote wanaokaa kukulinda, nazungumza nao, wale wanakuja kwa sura ya mwanadamu wakikufuatilia kwa njia ya ndoto ili kukudhoofisha, kudhoofisha afya yako, kudhoofisha mtoto, katika jina la Yesu Kristo ninazungumza nao. Ninamchukua mtoto pale alipowekwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo ninazungumza ukombozi juu ya mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa kwa jina la Yesu, uachiliwe sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Walinzi wote mnaotenda kazi kwa siri, wale mnaomfuatilia, mnakuja kwa sura za wanyama, mnakuja kwa sura ya watu, mnakuja kama wanaume, mnakuja kama wanawake, nazungumza na nyie. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iko juu yake ili kukomboa nafsi yake. Ninasema na ule utawala, ninasema na ule ufalme, ninaharibu ile nguvu ya adui katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamkomboe, Bwana ukamkomboe, ukombozi ulio mkamilifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Ile roho inayomzuia katika utumishi, ile roho inayomzuia katika utumishi, nazungumza nayo, nazungumza nayo. We pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Umekaa katika familia yao, umekaa katika familia yao ukatengeneza mabaya, leo ninayaangusha, leo ninayafuta, naharibu utendaji wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Umetengeneza magonjwa, magonjwa yasiyopona, nazungumza nawe adui kwa jina la Yesu Kristo. Aachilie maisha yake, achilie nafsi yake, achilie moyo wake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema na wewe, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako e Bwana ikafunike maisha yake kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Na kata uzito, uzito, roho zinazoambatana na familia inayofuatilia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninazungumza nawe adui, hautaketi katika maisha yake, hautaharibu masomo yake, hautaharibu uwezo katika masomo yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana ukakomboe nafsi yake, akawe huru na mabaya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tazama, namweka binti mikononi mwako, naharibu hao walinzi, wasimamizi wanaoleta mateso, wanaoleta shida. Nazungumza nawe msimamizi kwa jina la Yesu Kristo, maana najua unasikia. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia nafsi yake, achilia moyo wake, achilia maisha yake, Hautamwonea tena, hautatengeneza tabia, hautatengeneza mabaya. Nafuta, navunja, nashika nyundo ambalo ni neno, napiga huo ufalme, napiga huo ufalme uliojificha mbali sana, napiga huo ufalme kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, ukakomboe nafsi yake, ukakomboe maisha yake, nakataa kizunguzungu cha kila namna kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, naachilia damu ya Yesu Kristo katika maisha yake kwa jina la Yesu. My Lord,
Hukuniwazia mabaya, hukunipa jiwe, hukunipa nyoka, umenipa
katika jina la Yesu. Glory. Asante Yesu.
Macho naona, hukuniwazia mabaya, hukunipa jiwe, hukunipa nyoka, umenipa neema.
Angalia mbele, achana na yanayoendelea huko nyuma. Nyosha mikono yako, nataka nikuombee.
Wangu wa kupenda,
Haleluya.
moyo wangu wa kuabudu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante e Bwana kwa sababu ulizungumza kupitia neno lako katika kitabu cha Wakolosai, ukasema e Bwana, utawahamisha watu wako kutoka katika ufalme wa giza na kuwaweka katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Na hicho ndicho ambacho Bwana unakifanya katika wakati huu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Unakomesha mabaya katika maisha yao, unakomesha shida katika maisha yao, unakomesha matatizo, unakomesha vifungo, unakomesha kila njia ambayo adui anatumia ili kuleta mabaya juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Unavunja tabia zile ambazo zimekaa na familia, leo unaziharibu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu wetu mwema, ninaweka watu wako mikononi mwako Jehova, ukawalinde na kuwatunza Bwana, ukawapiganie, ukawastawishe, wakawe salama wakati wote. Neno lako likastawi katika mioyo yao, neno lako likastawi katika maisha yao. Wape hatua ya imani, wape hatua ya imani, wape hatua ya imani, kukupenda kwa dhati, kukupenda kwa matendo, kukuonyesha na kukudhihirisha kwamba Kristo wanakupenda na kushukuru Mungu kwa maana wataishi maisha ya ushindi, na we Bwana utafanya hivyo katika maisha yao kupitia jina lako Yesu. Nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amina, ampigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu, mshangilie Bwana. Nahitaji kusikia mtu mmoja atakayempigia Bwana Yesu kigelegele. Nahitaji kusikia mtu mmoja atakayempigia Bwana Yesu kigelegele. Nahitaji kumsikia mtu mmoja. Nani huyo anayepiga kigelegele kwa Bwana? Haleluya,